Mi ukiniona nimekuja Zanzibar, nimekuja kupa habari ya Uislamu wako namna unavyokwenda. Mi nimepanda boti saa 1 leo asubuhi, wakati nakuja huku kidogo nikose tiketi ya boti kwa sababu boti ilifika mahala ikajaa. Kwa nini? Wametoka wasiokuwa Waislamu Arusha, wamekuja Dar es Salaam, wamevuka Zanzibar kuja kusherehekea sikukuu inayoitwa Pasaka. Nimemuuliza dada mmoja nimekaa naye pembeni, kwani nyinyi mnatoka wapi? Si tunatoka Arusha. Mmeenda wapi Zanzibar? Kuna nini? Kusherehekea Pasaka. Nikamwambia kwani Arusha msherehekei Pasaka? Akakaa kimya. Manake nini? Wanataka kuja kuongeza wingi kuambia watoto wetu kwamba hii sikukuu inafaa na si tusherehekee. Sasa acha hiyo. Sasa hivi Uislamu unapigwa vita kwa hali yoyote. Pale Dar es Salaam kuna kijana mmoja anaitwa Yohana Omari, asili yake anaitwa Yahaya. Alisoma Tamta kwa muda wa miaka 7 akamaliza, akapata shahada ya elimu ya thanawi. Ukimaliza thanawi kwa Tanzania umemaliza, labda usome majamvini kwa mashehe au uende nje ukachukue chuo kikuu tena ukasome nje.
Allahu Akbar.
Asili yake alikuwa mwalimu wa madrasa. Najua Tanzania utaka kudhalilika kuwa mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa kulala na njaa ni faradhi wala sio sunna. Wallahi nakwambia. Na mwalimu wa madrasa akimrudisha mtoto ada shilingi 500, darasani kafika hana shilingi 500 kwa mwezi. Akirudishwa nyumbani, jua wazi baba na mama watafunga vibwebwe, watakwenda mpaka kwa mwalimu wa madrasa na kumuuliza, mwalimu, tuambie Qur'ani inauzwa? Waislamu wanangoja. Mimi namjibia Qur'ani haiuzwi. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa akishikwa na njaa afanyeje? Achemshe misaafu ale, si ndio hivyo? Lakini kuna watu mathematics na English kwa mwezi mnatoa mpaka 200,000. Uongo kweli? Waislamu jibuni, uongo kweli?
Kweli.
Ilifika mahala yule bwana chakula chake cha usiku ana, ikafika mahala mpaka siku 2 hapati chakula, kanisa likamzungukia kumfata likamuuliza, kwa nini unapata tabu kwenye Uislamu hali ya kuwa wewe umesoma dini? Akasema, ili nisipate tabu nifanyeje? Wakanukuu kipande cha aya, Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anayepuuza Qur'ani yangu maisha yake ndio atakuwa ya dhiki. Kwa nini wewe unasomesha Qur'ani kisha maisha yako ya dhiki? Akasema nifanyeje? Akamwambia toka kwenye Uislamu. Dar es Salaam ili uweze kuishi sharti upate nyumba, si tutakupa Kigamboni. Ili uweze kuishi sharti upate gari, si tutakupa usafiri Prado. Ili uweze kuishi sharti upate pesa, tutakupa pesa wewe kwa kazi ambayo tutayokutafutia. Yule bwana akasema mimi nimekubali kutoka kwenye Uislamu. Akapigwa maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, akaingia katika dhehebu la Kisabato, dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani.
Takbir.
Mimi kichwa changu kiko sawa. Kulia mimi na Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kushoto ndo na historia na Biblia, katikati ndo na dunia tena mayele nani zote ndo zimejaa kati. Kwa hiyo wewe ukisema unataka Qur'ani, mimi nafungua kulia tu. Nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina bismillahi 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Ukitoka historia tena mimi ndo nafungua huko. Unajua mimi najibu swali lolote la dini, lakini sio sheria. Yaani usiniambie fiqh, fiqh sijui. Lakini ukiniambia bwana Mkristo kaja ana swali lolote, hata ikiwa la kihuni mimi nitajibu. Lolote lile. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, Sheikh Shafi, nataka nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katairiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Yeye anataka nimuonyeshe Qur'ani ina picha kwamba hapa Muhammad katairiwa, nitapata. Mwaka jana mimi nimekwenda South Africa, Cape Town, Kwa ajili ya kufanya debate nani roho wa kweli. Hapa Tanzania kule Umakondeni Mtwara kuna wazungu takriban 20 wana miaka 10 wanazungumza mpaka Kimakonde, wanapita katika majumba kurtadisha watu, wanapita katika majumba kurtadisha watu. Ingia YouTube andika Ustadh Shafi visi mzungu. Tulipambana pale Mtwara, sio masiara. Sasa nimepata ofa ya kwenda Cape Town na wao kumbe wanakwenda Johannesburg kwa ajili ya kwenye debate au wanakwenda kwenye mapumziko. Tulikutana ndani ya ndege. Mimi siwajui, wao wananijua vizuri. Sasa hawa jamaa wanaona si Waislamu kama dini yetu hatujui. Na mimi nikisafiri napenda kupiga kanzu na lemba kubwa. Nikakaa ile city first jet, ile city ya watu watatu, nimekaa peke yangu. Sijui walikuwa wananiogopa au vipi. Watu wote abiria hawataki kukaa na mimi, nimepiga lemba juu. Nikafungua Farsinka wanatwali 1782, nini maana ya roho? Wale jamaa ndo wakajitokeza, bwana tuanze naye yule. Eti wanataka wanitadishe mimi ndani ya ndege. Nikamwambia karibuni. Akajitokeza mmoja akaja, excuse me sir, can I ask one question? Naweza kukuuliza swali lolote? Kaambia uliza. Kama la dini tu uliza. Akaniambia, are you Muslim? Wewe Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu sana, tena mkifanya masiala nitaondoka na mtu kwenye ndege. Niwatia mkwala kidogo. Do you love Muhammad? Unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote. Where is Muhammad? Muhammad sasa hivi yuko wapi? Nikaulizwa swali, Muhammad yuko wapi? Nikasema hili swali la mtego, nikisema Muhammad yuko kaburini hapa, wataniambia Yesu bora kwa sababu yuko mbinguni, Muhammad yuko chini. Nikaambia Muhammad yuko mbinguni anakula kuku saizi kwa Mungu. Hapo nikaeka pembeni, Mungu amwambia Mungu astaghfirullah, na Mungu nisamehe, mimi nataka ushindi tu hapo. Bwana, kumbe ndo nimejichongea. Bora ningesema Muhammad yuko kaburini nikajua anafanyaje. Nikaulizwa kweli, nikasema kweli. Nikaambiwa Muhammad anazungumza na Mungu wake huko sasa hivi alipo. Nikamwambia ndiyo anazungumza. Swali sasa likaja, kama Muhammad ndio mtume wa kweli na huko alipo anazungumza na Mungu wake, kwa nini Muhammad asimwambie Mungu wake amnusuru mjukuu wake Husaini wakati anauawa pale Karbala? Sikutegemea kama utakuja mswali kama huu, kwamba Muhammad anamuona Mungu anaongea, alafu mjukuu wa Muhammad anauawa. Kwa nini Muhammad asimwambie Mungu, we mnusuru mjukuu wangu anauawa yule? Kwa mfano umekaa na bouncer alafu kuna mtu anampiga mwanao, wewe yule anayempiga mwanao humwezi, lakini huyu bouncer ana uwezo kumpiga, utaacha kumwambia mpige yule? Bwana, nilikaa kama dakika mbili na shangaa, wakasogea wote watano, kam kam, anso anso anso, kam kam kam, anso anso anso, wananihimiza. Mimi likanitoka hitoni, alimueleza yeye, alimwambia Mungu akafanyaje? Nikamwambia Mungu akalia sana. Wakaanza ku this man is stupid, God can cry, kwamba ni kitu pumbavu, Mungu anaweza kulia. Yaani Mungu anaambiwa nusuru mtu analia, huyo Mungu gani? Wakaanza kutukana pale. Walipotulia wakasema, bwana mkubwa, baada ya kulia akasemaje? Nikamwambia Mungu baada ya kulia akamueleza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu
Muhammad, mimi Mungu nimeshindwa kumnusuru mwanangu mwenyewe Yesu msalabani, nitaweza kumnusuru mjukuu wako? Mbona swali lilishakuwa just come in my friend, wanatafuta siti wanakaa. Kwa hiyo mimi bwana utakavyokuja ndio ile. Yule bwana akatoka kwenye Uislamu. Baada ya haya akaitwa Yohana, akachukua nyumba Kigamboni, wakampa Prado pale Tandika, wakamfungulia madrasa 5 za kusomesha Wakristo kuisoma Qur'ani. Sisi tukanyanyua mikono, alhamdulillah. Hawa mabwana kama wameamua kusoma Qur'ani lazima wakutane na aya ambayo Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Automatically hawa mabwana watakuwa Waislamu. Waliposoma wakasema tumegundua Qur'ani na tofauti 100, wakasema tumegundua Mungu wa Waislamu ni shetani, wakasema tumegundua Muhammad sio mtume wa Mungu, na wakasema tumegundua Uislamu sio dini ya Mungu. Matawi yanapelekwa sehemu mbalimbali kubomoa Uislamu. Wakapewa pesa wakaenda sehemu moja inaitwa Liloda. Wenzetu wana hela bwana.
Walipofika Liroda wakala kanzu zao, wakala majoo, wakafanya muhadhara ndani ya siku tatu. Siku ya nne wakaandika barua misikiti yote ya karibu, wakawaambia mashehe, tunaomba mje mezani kujibu maswali. Mwenye Hidayatul Atfali akabeba, mwenye Safina akabeba, mwenye Bulughul Marami akabeba, mwenye Riyadhus Salihina akabeba, mwenye kitabu cha babu akabeba. Swali moja, watu watano na katibu wa msikiti wote wakatoka kwenye Uislamu. Swali gani? Mashehe, mtakwenda motoni. Kwa nini mnawalazimisha Waislamu kuswali wakati Mungu hataki habari ya kuswali? Mashehe wakasema swala haikatiki mpaka mwanadamu anapokufa. Wakaambiwa mmeelewa vibaya, Mungu anakupendeni sana. Baada ya kuona mmeswali sana, Mungu aliteremsha aya aqimu swalata, sasa hivi simamisheni swala. Vipi mmeambiwa msimamishe, nyinyi mnaendelea kuswali? Mashehe wakasema kusimamisha maana yake kudumisha, sio kuacha. Wakaambiwa unapotembea, ukaambiwa simama, unafanyaje? Kitendo cha kutembea kinamalizika muda ambao umeambiwa usimame. Nyinyi mliambiwa msimamishe swala, sasa mmegoma. Mungu akateremsha aya akasema fawailul musallina, kwa sababia hiyo, kwa sababu hiyo wanaoswali watapata adhabu kali. Pale pale watu watano wakapigwa maji. Tukapigiwa simu, sisi tuko Dar es Salaam, mbona jahazi linazama? Mazindi akatuchagua vijana kama watano, si vijana tena, umetushika kipindi hiko. Tukala tisheti na jinsi, tukachukua vyombo vyetu na mabegi yetu, tunasikiliza mawaidha, tunakwenda. Tunafika mahala Waislamu wamekuja kutupokea kama 500, wanaleta dhikri, wanashangaa watu tumekula tisheti na jinsi, wanatuuliza nyinyi na nani? Tunaambia sisi wafunga vyombo, mashehe wako nyuma wanakuja, ila wakichelewa tutapiga mada mbili tatu, msiogope. Shehe wa mkoa akasema mfanye muadhara wala mpigi mada, msije kurutadisha kijiji kizima hapa mpaka mashehe wafike. Siku nne hatujafanya muadhara, shehe kagoma. Siku ya tano Ijumaa tukaswali mbele na majukumu. Shehe wa mkoa akasimama akasema, jamani, mnajua hapa tumevamiwa na wasiokuwa Waislamu, wamertadisha watu, lakini kuna vijana wamekuja, mimi siwaamini vizuri, wanataka wakapambane kwa ajili ya Allah, naomba wasimame kwanza muwasikilize. Kura ikadondoka kwangu mimi ndio nizungumze. Mimi tena ninapopenda sifa nikatoa 16:68 Qur'an. Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajarati wa mimma ya'rishun. Mungu anampa ilham nyuki, anamwambia afanye katika majabali nyumba, afanye katika miti nyumba, afanye katika sehemu ambayo binadamu unachukua gogo unaweka bila kutia chochote, nyuki anakuja anatengeneza asali. Nikawafafanua nyuki mpaka mwisho. Shehe wa mkoa akauliza waumini, mnasemaje, wanaweza? Waumini wakasema wanaweza. Akasema nendeni mkafunge. Tunafunga vyombo. Mada ya kwanza, Mungu wa kweli anaitwa Allah na Yesu sio Mungu kwa sababu alikufa. Wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Alipanda jamaa mmoja Mkristo akasema, kwa hiyo nyinyi mnachopinga Yesu sio Mungu kwa sababu gani? Tukamwambia kwa sababu nyinyi mnasema kafa, wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Akasema kwa hiyo Mungu akifa huyo anakuwa sio Mungu? Tukamwambia Mungu akifa huyo sio Mungu. Akasema mbona Allah wenu naye atakufa? Kwa sababu mtihani dunia imeisha. Tukamwambia Allah afe, akasema ndiyo atakufa. Tukamwambia akifa naye sio Mungu. Tukapigwa 5:116 Qur'an. Mungu anamuuliza Yesu siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe Isa, eti umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili mniache mimi Mungu wa kweli? Isa atasema subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu kulisema. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama mimi ningesema wewe ungejua. Kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Mungu unajua yaliyomo katika nafsi yangu, mimi sifahamu yaliyomo katika nafsi yako. Tukapigwa swali kwa mujibu wa Qur'ani, kuna nafsi mbili, ya Mungu na ya Yesu. Mnakubali? Tukasema tunakubali. Kwa hiyo Mungu wenu anayo nafsi, mnakubali? Tukasema tunakubali. Tukapigwa 3:145, kullu nafsi, kwamba kila nafsi itaonja nini?